بأنواره الذاتية.
صلى الله عليه.
وصبا كل صب
لغروب نسيا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
وصلت الأرض بلدة لمجدها.
جنات السدوسية. صلى الله عليه.
وأينعت الثمار وأذن الشجر للجاني.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح
الألسن العربية. صلى الله عليه.
وخرت الأسرة والأسلام
صلى الله عليه. على الوجوه والأفواه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
وتناشرت وحوش المشارق والمغارب والدواب
والبهية. صلى الله عليه.
وعطست العوالم من السرور
كأس حمية. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
وبشرت الجن بإظلال الزمن، وانتهكت الكهانة وانتهكت
الروحانية. صلى الله عليه.
وليس بخبره كل حبر خبير وفي
حلى حسنه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حملت
بسيد العالمين وخير البرية. صلى الله عليه.
وسمي إذا وضعت محمدا ستحمد عقباه.
لأنه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo
وسلم عليه وعلى آله.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية.
صلى الله عليه.
وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
اللهم ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
صلى الله عليه.
وأخذها المخاض فولدته
صلى الله عليه وسلم.
نورا يتلألأ سنا.
على محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه.
صلى الله على محمد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام
شعاري ولذلك في سرور وقبور، وإذا ما كنت راضيا ليت الشعر كيف ذكري عندما يعلم سري. معنى فرح بالنبي عسى علينا يدوم، يا مرحبا شهر رحماته علينا عموم، شهر العطايا الجزيلة والمنن والعلوم، للسر ما ليس يحصى مع رب النجوم.
Sallallahu alayhi. Marhaba.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliyotuwafikia tukaweza kuhudhuria katika jalsa yenye nuru, jalsa kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa ni jalsa ya Lailatul Khamis, Lailatul Jumaa, usiku wa nuru, usiku ambao kwamba mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhusia sisi ummati wake tukithirishe sana kumswalia Mtume. Ndiyo wanazuoni wetu, wazee wetu wakaweka uradi kama hunu wa Lailatul Jumaa, ikawa kuna kikao cha maulid cha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwitikia Mtume tukimwambia labbaika ya Rasulullah, kwa kuitikia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo furaha ambayo kwamba yenye kudumu. Wanazuoni watuambia lilfarhati farhatan, katika hizi furaha kuna furaha mbili, kuna farhatun la tanqati na kuna farhatun tanqati. Asema kuna furaha ambayo kwamba isokatika kabisa. Furaha kama hii itaendelea mpaka siku ya Kiyama, na ni furaha ambayo kwamba itatunufaisha kesho mbele ya Mtume, mbele ya Mwenyezi Mungu katika shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo kwamba ni furaha hii ya kuweka jalsa ya kumswalia Mtume. Ndio Mtume akasema hawatoketi watu katika kikao chochote, watu kama wale wakafanya yao ya kufanya, kisha kabla hawajaondoka wakawa hawakumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila kikao kama kile kitakuwa ni tira, yani kitakuwa ni kikao chenye hasara na kikao chenye kusahaulika. Lakini kukawekwa jalsa yoyote ambapo kwamba itawekwa kisha akaswaliwa Mtume ndani yake, basi jalsa kama ile ina maana itakuwa ni kinyume chake, itakuwa si jalsa ya kujutiwa, wala itakuwa si jalsa yenye kukatika, wala itakuwa si jalsa ambapo kwamba yenye hasara.
Allahumma salli ala ali.
Ndio mwenyewe Al-Imam Al-Habshi alotunga Maulid ya Simtu Durar, mwanachuoni mkubwa alokuwa muhibu mustahamu, yani muhibu ambapo kwamba alikuwa akidhihirikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, akisema maana faraha bin nabii asa alaina yadum, asema uhakika hunu wa kumfurahikia Mtume, basi twamuomba Mwenyezi Mungu adumishe furaha kama hii, iwe sisi siku zote ni watu wa kumfurahikia Mtume, ni watu wa kumswalia Mtume, ni watu wa kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ya marhaban shahru rahmati alaina umum, twakukaribisha mwezi wenye rehma Mwezi ambao kwamba rehema zake na neema zake na nuru zake sisi ummati Muhammad zimetuenea, ambao kwamba ni mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema shahrul ataya aljazila wal minan wal ulum, asema ni mwezi wenye vipoa vingi sana hutolewa na Mtume. Yani kila ampenda Mtume anapokithirisha kumswalia Mtume katika mwezi wake kama hunu, basi Mtume kuna ilmu zake, kuna baraka zake, kuna nafahati zake ambapo kwamba huwaenea ummati Muhammad. Min sirri ma laysa yuhsa, siri ambapo kwamba zinaoteremka katika mwezi kama hunu unaoingia mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa kudhihiri nuru ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuambiwa siri zake haziwezi kuandikwa kwenye kitabu zikamalizika. Watainuka wanazuoni watamzungumza Mtume, Mtume hamaliziki. Watu watamswalia Mtume, lakini swala zake hatuwezi kumswalia mpaka tumrudishie Mwenyezi Mungu. Wewe ukiambiwa umswalie Mtume utasema nini? Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Wewe ukiambiwa umswalie Mtume, umswalie, wamwambia Mungu amswalie. Ina maana sisi hatuwezi kumswalia nani? Mtume. Awezao kumswalia Mtume ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni maana kwa kuwa hakuna mtu awezao kumlipa Mtume kazi aliyoifanya, hata ukafanya nini. Ikiwa mzazi wako alokuzaa tu huwezi kumlipa, vipi Mtume ambaye kwamba alikuletea nuru ya Uislamu? Vipi Mtume ambaye kwamba sisi tumehifadhika na adhabu kwa sababu ya yeye kule kutumilizwa kwetu? Vipi ambapo kwamba Mtume ayuwafa na huku akisema ummati ummati? Vipi ambapo kwamba Mtume kesho siku ya Kiyama mitumi wote watashindwa kwenda kumlekea Mwenyezi Mungu isipokuwa Mtume Muhammad ndiyo ambapo kwamba atakwenda kwa Mola wake, atasujudu na akinuka ataambiwa, omba Muhammad, unachotaka sisi leo tutakupa mpaka uridhike. Basi kitu cha kwanza atasema ummati ummati, ummati wangu, ummati wangu. Kwa hivyo hii ndio maana farah bin nabii, asa alaina yadum. Inshallah tufurahikeni na furaha zisokatika, tusifurahike na furaha kwamba zenye kukatika. Wewe hata ukafurahikia harusi namna gani, harusi kama ile itakatika. Ukifurahikia furaha yoyote, ikiwa ni kuzaliwa mtoto wako, furaha ile itakatika. Ukifurahikiwa ikiwa ni rais wako, furaha kama ile itakatika. Lakini unapofurahikia Mtume, furaha kama ile haikatiki, na kesho inshallah taala tutakwenda kuiona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo siku kama leo ikawa ndio siku ya kufunga uradi wa maulidi ya Alhamisi magharibi, kwa sababu ya kupokea mwezi wa maulidi na mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si maana twafunga maulidi, twafunga uradi tu, lakini maulidi ndio yafunguliwa sasa. Sasa ndio yaanza kufunguliwa nini? Maulidi, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume ni Al-Fatih, ni Al-Khatim. Kwa hivyo huwezi kumfungia Mtume kitu, bali kitu cha Mtume chaendelea mpaka siku ya Kiyama. Inshallah tutamwambia mukabbiru saut, Maalim Sheikh, mzee wetu, baraka yetu, mwanachuoni wetu, nuru yetu, inshallah yeye akitaka kutia taalik atatia, na inshallah akitaka kututilia dua pia inshallah tutafurahika zaidi siku kama leo ya mwisho, atufungie inshallah kwa ulimi wake.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuwa tuseme hivi na tuje hapa na kumswalia Mtume. Akatuambia kwa kuwa lao tutafanya madhambi yetu yote sisi tukamjia Mtume kwa kumtamka, kwa kumswalia, basi Mwenyezi Mungu atakubali kutuhurumia madhambi yetu zote, hata moja litabakia na kula kheri Mungu anatupatia.
Kwa hivyo inshallah tunakuja kumswalia Mtume swala hii ambayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amswalia Mtume na malaika wake na kumpa rehma zote alizonazo. Na wewe mwanadamu unayemwambia Mungu atuambia sisi msifanye wasiwasi kuwa nyie mwamswalia Mtume mkataka pato lenu niwalipe na mimi niko tayari, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia kuwa huwa alladhi yusalli alaykum wa malaika, Mungu atoa habari yeye na malaika wake wa kuswalia wewe ambaye wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim ala
Wewe kuswaliwa Mungu na Mungu, wewe na malaika wote mbingu saba na saba wakaambiwa na Mungu wakuswalie wewe wamswalia Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Kisha Mwenyezi Mungu asema sababu hiyo ni kuwa yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nur, awatoe katika visa vya matatizo yenu mwingie katika nuru ya Mwenyezi Mungu, na mkiingia nuru ya Mwenyezi Mungu mtakuwa mmerehemeka, hamwadhibiki kwa lolote baada ya kupata nuru ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, ukamswalia Mtume wewe, Mungu na malaika wakuswalia wewe, na kule kisikiacho sauti yako wewe wamswalia Mtume, hicho nacho cha kuswalia wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi, na zote thawabu yako hizo. Je, una ibada gani ulioambiwa kuwa ibada hiyo ukifanya Mungu naye atakufanyia? Iko atakupa thawabu tu, lakini ukimswalia Mtume Mungu mwenyewe akuswalia wewe na malaika wake. Je, iko ibada gani ya kushinda kumswalia Mtume? Kuna mahali gani pa bora pa kukaa kuliko pa kumswalia Mtume? Kuna mahali gani utakapokwenda mapato ya kuwa utayapata ya kumswalia Mtume? Huna ila mahali pa kuswaliwa Mtume. Mungu mwenyewe huambia malaika, nendeni kule mkawasikize waja wangu wafanya kazi yangu. Salu ala nabii.
Allahumma salli ala wa ala alihi.
Malaika, nendeni mkawaangalie waja wangu wafanya kazi yangu. Kazi ya Mungu hasomi Qur'ani akwambia wewe soma, wewe swali, nenda Maka, lakini yeye amswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim
Na wewe ukamswalia Mtume, yeye akuswalia wewe. Wewe mwanadamu ukahutaki Mungu akwambia ndoo nikutoe katika viza ya kutia nuru, wamwambia na wakati hauniruhusu wewe, wakataa mwito wa Mungu wewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu, mswalie Mtume. Kwa nini? Mkimswalia na mimi nitaswalia nyinyi, mtatoka katika viza vyenu.
Allahumma salli wa sallim.
Hakuna kitu cha kutoa katika madhambi wala kufuru ila jina lake Mtume tu. Akitaja mwenye kujitaja Mungu mfutie madhambi yake yote. Wewe utakuwa mtaja mara ngapi kumswalia Mtume? Ataondoa kitu gani kibakia kwako? Muondolewa matatizo, hataki akitoka hapa enda fanya yale yale, lakini Mungu atakufutia madhambi. Ndugu zangu Waislamu, hadhara kubwa, mwezi mkubwa, hali kubwa, na wewe uko mkubwa kwa sababu ya kumswalia Mtume. Wewe kumswalia Mtume washinda malaika wewe. Je, cheo hicho unacho? Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Adhimisha kumtaja Mtume, adhimisha kumswalia Mtume, wafanya kazi ya Mungu na Mungu ndio kazi afanyayo. Kisha mswalia Mtume, kisha kaambiwa swala salata kamila tanhalu uqdatina wa tanfariju kurabana wa tuqdu hawaijana wa tunalu ghaibana wa husnul khawatimana wa yustasqa ghamamu wa yukarimu ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak wa sallim tasliman kathira bihaqqi salati ala nabi. Mwenyezi Mungu azidishe imani zetu, atufanye Waislamu kwa kweli namna atakavyo yeye, atupe alionao yake, ayatupe yetu mabaya na yote tulionayo. Kwa ufalme wa mtukufu ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha. Takusoma dua hapa, lakini kwa baraka yako wewe ulikuja kumswalia Mtume wewe. Dua tushasema hapo, dua hii tutataka kuisoma kwa sababu ya heshima yako, usije ukasema wachelewesha saa ifika na watu wamuomba Mungu tu. Mungu.
Inshallah Mungu atakujalia uyapate uyatakao yote, akutengezee yako yote, akupe yako yote, na akufanye kama waja wake watukufu waliotukufu, ibadi ya salihuna. Inshallah Mungu akujalie wewe. Kwa hiyo mtasoma dua tuswali sasa.
صلوا على محمد، صلى الله على محمد. اللهم باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه كف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفات الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول ولا سواه، يا من استند الآلام إلى قدرة القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب الأمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا أنفسهم لله يبتغون فضلا وبحملة الشريعة أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله.
من الله. آمين.
اللهم توفقنا في الأقوال والأعمال إخلاص النية، وتنجيها لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى، وتخلصنا من الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل من همة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه وهواه، وتدع لنا بنص اليقين قلوبا دانية جميعا، وتمحو عنا
كل ذنب جنينا، كل ذنب جنينا، كل ذنب جنينا. آمين.
لكل من عنده
وزره آمين.
وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عسرنا، وجمعنا هذا الخزائن السنية برحمة ومغفرة، وتذهب عما سواك غنى.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنك جعلت لكل سائل
مقاما ومزيا. آمين.
ولكل راج ما أمله فيك رجاء.
آمين.
وتسألناك راجين مواهبك وحقق لنا
بك الدنيا. آمين. ما منك رجونا. آمين.
اللهم آمن روعات
والرعية. آمين.
وأدم على من جعل الخير في هذه الليلة وأجرا.
آمين.
اللهم اجعل هذه البلد وسائر بلاد الإسلام آمنة رخيا، واسقنا غيثا يعم ثياب سيفه واغفر لنا سيئات الورود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى المساجد نسبته
آمين. سبع آمين. آمين.
وحقق له فوزا بقربك والرجاء والأمنية، واجعل من المقربين مكينه وسكنا، واغسله عيبه وزه حسنه وعيا، وكاتب قارئا ونصاخ إليها سمعه وصفا.
آمين. آمين.
اللهم صل وسلم على أول قابل التجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه من نصره ووالاه. ما شربت الآثار من صدور بأقراط جوهرية، وتحل الصدور المحافل المنيفة بوقود أولى. وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته